Sisi kama chama tunataka tuseme where there is a fair opportunity, ODM will always win elections. I can guarantee you that. Lakini mambo ambayo tutaki ni mambo ya kutumia mamlaka ya serikali. Na sisi kama viongozi wa chama ni afadhali tupige nduru saa hii tuseme kuna hatari mbele kuliko kurudi hapa baadaye tuwalilie eti tumedanganywa. Si ni kweli? Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. You are our partner in the handshake. ODM has protected this handshake from all enemies even within the party. Hii chama yetu ukiongea tu kidogo, kama unaenda kutisha handshake kidogo, mnaona ile kitu ilifanyika kwa rafiki yangu Otiende. Alikohoa tu. Na ni kwa nini wale ambao ni maadui wa handshake ndani ya serikali ya Uhuru wanapewa mamlaka ya kutunyanyasa sisi ambao ni partners katika hii safari ambayo tumechukua? Hatutaki mtu aturudishe nyuma kwa siku za kupigana, siku za kumwaga damu kwa sababu ya mambo ya uchaguzi. Huwezi kuingia katika kinyang'anyiro alafu unaleta polisi kupiga wapiga kura, kuharass watu wengine wale ni opponents wenu na kuhakikisha kwamba hawafanyi kampeni. Kwa hivyo ilinivunja moyo sana kuona kule Bonchari kwamba kuna watu bado wanaweza kuleta fujo ndani ya uchaguzi, kwamba wanatumia polisi kunyanyasa wale ambao ni wapinzani wao, hata kufikia kiwango cha kutuma polisi ndani ya nyumba ya gavana wa Kisii Mheshimiwa Ongwae. Hivyo vitendo ni lazima tuvikemee. Mimi nafurahia kwa sababu kama msomi wa sheria najua kama wewe ni public officer na unahitaji ama unataka kukua mwanasiasa, unasonga kando.